Seriously, unafanya nini 675 million followers?
I think hata this week Regina alikuwa live. Alikuwa live kwa TikTok then.
Oh, kwa TikTok na
So unapata alikuwa na watu kama 200 something thousand wenye na watch. But Cristiano akaappear tu hivi, namba ikashoot mpaka 2 million, 3 million.
ikaenda.
Kama ilikuwa social media manager wake.
Yes.
So that shows you how Cristiano, power ya Cristiano iko. And the guy has more following, both haters and those who love him.
He has that he commands. So of course I would like to work for Cristiano Ronaldo social media manager, ndo nikuwe na DM. Naweza kutana na watu na DM. Wewe wewe. Naweza kama unataka tukutane wapi?
Unasema akulipe tu 10% ya 13 million.
Alafu mimi naenda. Peke yake tusitaki vitu mob.
Uko sorted.
Guy.
Watu wa Manga Shivanga.
Sasa mimi I will change the entire constituency. Yeah. 0795045864. Inaona nasikia namba ikipiga hapo. Kwani mnapiga ushago kwetu hapa ni wapi? Chukua hizo manamba tuchukue. 0793267279 is a WhatsApp number. Send us a short 30 seconds WhatsApp video with your name, where you're watching this particular show from, and a contribution, of course, on the transfer activity for your team and also for the conversation that we're having here, yenye ambayo tumeanza nao ya Cristiano Ronaldo kuoa na kuolewa na kusema kwamba wakinini. Gregory, habari yako? Gregory, karibu Sports Extravaganza. Tony Kwalanda hapa. Gregory, inaona siwezi.
Oh,
Karibu sana Gregory.
mimi ni shabiki wa Manchester.
Wewe ni shabiki wa Manchester. Niko hapa na niko na Dantos, niko na Celine na Madheka.
Asante.
Nawasalimia kabisa.
Wamesalimika.
Salimika.
Unasema kwamba kwa hiyo kama Man U kumeendaje hii transfer na nini? Ama tuanze na history ya Cristiano Ronaldo. Ulipata mwaliko wa wedding?
Nilipitia pitia tu hiyo malipo wa wedding.
Uliifuata tu kwa mitandao?
Nilifuatilia fuatilia.
Ulifuatilia, eh? Unaona hiyo marriage itadumu?
Itadumu, itadumu.
So wewe ni mtu ya Man U na aliwachezea Man U, si ndio?
Yeah.
Haya, hii transfer unaona aje? Naona unataka mambo ya transfer. Transfer imewapeleka aje Man U? Man U mmekuwa sijui, unasikia Dantos anasema nyinyi ni content creators. Mnataka kununua, mtaki kununua, mnataka kufukuza, mtaki kufukuza nini? Ala la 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 la. Gregory, ndio maana hukupata invite. Juu sasa unajua ile invite alafu ukatae kukuja. Of course, thank you for calling. Sijui kama ni Nondo umekata huyo jamaa ama ni yeye ndo hana credit.
Kama ni network.
Tamwambia enda aolewe na Cristiano Ronaldo apate 13 million Kenya shillings per month. Ndo asikose credit. But of course feel free to call us 0795045864. Tukiendelea na hiyo shughuli ya Cristiano, wacha tuende of course to the next one. Enzo Fernandez. Enzo has failed to reunite with his namesake Enzo Maresca at Manchester City. Sisi Chelsea tulisema 100 and okay, 120. Dennis, habari ya Bungoma?
Iko salama?
Karibu sana, hapa ni Sports Extravaganza, unaongea na Tony Kwalanda, niko na Dantos na Celine na Madenis Madheka. Karibu kwa show.
Ndio hao mabingwa wangu sasa.
Hawa ndo wadosi wako, ongea na wako hapa. Unataka kuongea na nani?
Wote tu wao.
Ah, safi, one time, one time. Tulianza na history ya Cristiano Ronaldo. Najua wewe ni mtu ya Arsenal ama Man U?
Mimi ni mtu ya Arsenali.
Wewe ni mtu ya Arsenal, eh?
Mwana Arsenali damu.
Damu kabisa. Niambie, tuanze na nani? Tuanze na story ya Cristiano Ronaldo kuolewa ama kuoana ama tuanze na transfer?
Transfer kwanza.
Transfer, we niambie sasa. Nasikia Arsenal mnataka kununua sijui Kwanza, sababu Saliba muko sure na yeye. Wewe ni nini imekufurahisha mambo ya transfer ya Arsenal?
Unajua kulingana na transfer ya Arsenali, kwanza nafurahia hii ya Guimaraes.
Yeah. Ehe.
Nimebambika nayo.
Kwa nini umebambika nayo? Umeona ana replace nani ama anakuja kuongeza?
Jamaa ako sawa, anako sure na ball.
Aha.
Akiwa uwanjani sio mtu ya unajua, sio mtu ya kuangalia huku na huku uone kwamba huyu jamaa anatuuza. Tena huyu jamaa anaitwa Solis.
So?
Solis nani huyu nani?
Hebu sema hiyo jina. Hiyo ni nickname yake.
Hapana, jamaa ako sawa. Pia unajua nikisema hivyo pia yeye unamjua.
Umesema au acha najaribu kuangalia nyi
Sasa hii kitu yenye imenitia wasiwasi sana ni hii ya nani?
Ya nani huyo?
Ya huyu transfer yetu. Huyu jamaa Vinicius Junior alitaka kuja Arsenal lakini jamaa wakatunyang'anya tu hivyo.
Si
Maneno ya Mourinho naye pia ni mingi. Hatutakiangi wa Arsenal.
Wewe unaona ilikuwa shida gani? Lakini sasa unaona we ni tuambiane tu kweli bro. Jamaa atoke kwa Champions League, timu zinashindanga Champions League kila siku, akuja acheze Community Shield. Kusema tu kweli.
Na unajua ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Kuku ingeingia hiyo story.
Unajua ukiniuliza swali kama hiyo najua wewe ni mtu ya Chelsea ama Man U.
Mimi ni mtu ya Chelsea.
Hamtutaki. Unajua mtutakiengi sisi watu wa Arsenal. Hata mimi unajua nikiwa na mwezi Bungoma County watu wananiangalia, wanauliza tu juzi vile nilikuwa natembea maneno ya Vinicius Junior kama inagonga kila kona. Jamaa wananiuliza tu Deno bwana, hii maneno ya Vinicius Junior mnaona aje? Nasema hii jamaa anaingia, lakini baadaye maneno ya Mourinho, najua Mourinho ikaleta nuks.
Ikaleta
Ikaleta nuks mpaka saa hii sijasettle juu Vinicius Junior alituhepa hivyo.
Sasa
Alikuwa mteko yetu hivyo.
Pesa hizi tosha bwana. Vinicius utanunua Vinicius kweli mzee?
Wewe unaona kama sisi Arsenal hatuna pesa?
Hata hamta afford pesa ya surgery.
Unajua nyinyi saa ile Gyökeres alikuwa anakuja Arsenal, mlikuwa mnaimba oh sijui mtalipa mshahara inatoka wapi? Lakini unajua sisi Arsenal by the way tuko na pesa.
Yes.
All of a sudden sisi ni majambe.
Yes. Wenyewe ni champions.
Vile mnajua na ile vile tulishinda hivyo pesa iliingia.
Okay. So mko na do.
Ile kiwango yenye tulifika Champions League pia tulipewa pesa.
Kweli.
Pesa iko kwa wallet.
Asante. Najua.
Sasa kama pesa iko kwa wallet, jameni, mbona tusinunue? Tusipige hekaya za tuoli na tunajua kila kitu iko ndani. Unajua bwana.
Ni ukweli. Alafu unajua ulikuwa unasema huyo mchezaji wenyu mwenye mmenunua Christos Tzolis. Hata huyo Christos Tzolis kutoka Club Brugge.
Tzolis, yeah. Yeah.
Nasikia kwamba ni left winger mkali sana, amepiga mashughuli huko
Sasa unajua vile huyu jamaa anakuja sasa kuingiana na mguu ya hao wengine kina Gabriel hawa.
Club Brugge. Yes. Yes.
Sasa unajua mimi sasa nahofia tu watu wa Chelsea na Man U sijui watakuwa na tuambia nini. Wao sijui, na unajua maneno ya mpira hatuna uganga.
Nyinyi
Hii ni watu kujipanga, sasa tunajipanga.
na nimeona
Na bado unajua all of a sudden hatujatoka market bado tunanunua. Na mimi yenye naomba huyu Gabriel Jesus aende. Najua huyu jamaa anatuuza.
Gabriel achomoke.
Huyu jamaa anatuuza manja mingi, hakuna kitu anatusaidia.
Unafukuza Yesu.
Aende, Jesus aende.
Asante sana Arsenal, of course. Tegea pia ambia wenzako pale ambao mnatizama na ama mna watch show kwamba waweze kutupigia 0795045864. Hapa show ni yenu leo, ni kuongea, nyinyi muongee, sisi hapa tu nikuja kuwasaidia mbili tatu kuweza kuongea ama kuwapasha mawili matatu kuhusiana na ile ambayo hamjajua. So nilikuwa naambia huyu jamaa anaitwa Tonsils. Yaani director inaona, yani unasema Christos Tzolis anaitwa Tonsils. Hey, Arsenal, lazima utajuaje Man U amesema hiyo maneno. Of course, remember this is Sports Extravaganza, Dantos Selin together with Dennis Madheka. Hapa napiga mbele shughuli tatu, 1 2 3. Be part of the conversation, share what your thoughts about the transfer window for your team. By the way, kama huwezi piga simu, sababu simu zinakaa mob, chukua tu simu yako, jirecord 30 seconds, jina, uko wapi, na tuambie of course transfer imekubamba aje. Hata kama unataka kuongelea Gor Mahia ama Shabana ama 3KFC ama AFC ama Bandari, we fanya 30 seconds. 0793267279 is a WhatsApp number where you can also send a voice note. Nasikia Joshua, habari ya Mombasa.
Joshua Zaxi.
Mombasa kuma sana bro, niaje?
Karibu sana kwa Sports Extravaganza. Niko na Dantos Selin pamoja na Dennis Madheka. Wewe unashabikia timu gani EPL?
Asante. Asante, asante sana, nimekaribia. Salimia moja hapo studio.
Msalimie. Network yako kidogo inajivuruta kama meli ya kwa bahari.
Hapana, hapana, wanisikia?
Nakusikia sasa. Unasema aje bro?
Salimia Mbogi sana kwa studio.
Amesalimika, wamekusikia.
Huyu ni Joshua from Mombasa na I'm a Manchester United fan.
Ateke.
Manchester United fan.
Wewe ni red, wewe ni shetani mwekundu
Yes. The Red Devil, yeah, sure bro.
kabisa. Niambie of course transfer gani imekubamba ama ungetaka nani anunuliwe juu sasa ya England imekwisha, deadline imeisha, lakini najua mnaweza uzauza ama mlete wengine kutoka huko kwingine.
Yeah, for sure. Na kikosi yangu bro, kwanza huyu jamaa wa Chelsea huyu ilinibamba sana huyu jamaa, si mbaya Santos. Na Tielemans kidogo ndio naona katika pre-season wanapiga piga, na leo pia by saa 11:45 nitawaona tena pia.
Umesema kwamba mtakuwa mna bolter squad. Unajua hapa Dantos alikuwa anawaita content creators, mko serious.
Hakuna mambo ni creators bro. This coming season itakuwa fire, itakuwa moto.
Mnasema kwamba season hii ni yenyu. Arsenal wangoje kupatiana kikombe Old Trafford.
Arsenal wana kelele nyingi. Kwanza huyo ametoka hapo anatuambia Guimaraes amekuwa Premier League sana. Alifanya nini?
Mwambie, muulize.
Amekuwa Premier League bro. Ache kushinda kujigamba eti Guimaraes wamesajili. Utawanyorosha hivyo hivyo.
Kuisha wewe. Haya. Asante. Joshua, uko sehemu gani ya Mombasa ulisema?
Niko Mikindani Mombasa bro.
Mikindani. Wasalimie sana watu wa Mikindani. Najua uko na maboys hapo kadhaa, wasalimie sana.
Yeah, sure.
Na uambie waweze kupiga simu pia waweze kuongea na sisi Sports Extravaganza hapa Nairobi.
Wanangojeka. Safi bro, shukrani bro.
Asante Joshua, of course, coming to us live from Mombasa, Mikindani. Asante sana watu wangu kutoka pale Mikindani kuweza kujiunga na sisi hapa kwenye TV47 katika kipindi chako cha Sports Extravaganza. Hapa ni Tony Kwalanda, Dantos Sibola, Celine Waithera pamoja na Dennis Madheka. Tunachangamua, tunapiga leo ni easy Saturday. Mambo tunaongea tu mambo transfer, ma wedding. Transfer, wedding. Na watu wame juzi juzi, nitakwambia kuna player tayari amedownload mtoi wa 5. 5 boys, children. Hii juzi tu hii. Msichana nini amekam? Nitakwambia huyo player tayari.
Na goalkeeper wa? Ni Malawi ama ni Tanzania?
Kuna kipa wa Kenya Bandari amenini?
No, kuna kipa ule Women's African Cup of Nation. Ule goalkeeper alisave how many penalties? 3 penalties.
Ule Mikaile wa ule wa nani wa ya timu gani?
Yes.
Malawi?
I think not Cameroon.
No, si Malawi. Mwenye alisave mapena.
Cameroon.
Ilikuwa Cameroon, correct. Yes. Tunakuja tuseme hiyo mbili tatu. Nitakwambia kuna hiyo player wa Burnley ambaye ameleta msichana, mtoto msichana mrembo sana, anaitwa Royal Wish. Wacha nitakwambia. Mtoto ameivana. But kwanza wacha tuingie kwa maneno ya Enzo. Tulikuwa tumeguza mambo ya Enzo, but pia unaweza tupigia simu tuweze kusikia. Sasa Enzo was costing 1.6. Sisi Chelsea hatutakangi ujinga, my friend. Tunataka do. Tumekuwa in fact we are the most, by the way tumekuwa the most wale ambao wamespend during this transfer window. The highest tumespend kuspend. So huyu boys baada ya kufanya hizi vitu na kukejeli UK during World Cup in Argentina game, akasema ati atafikiria atajiunga na Enzo mwenzake huko Man City. Chelsea tukasema tunaweka do 1.6 billion Kenya shillings. Man City nunueni. Ai, mafuta ya huko UAE haiwezi nunua hiyo kitu. Saa hii ameambiwa baki wapi? Baki Koban training ground, baki huko kwa bridge, hakuna mahali unaenda. Na hivyo ndo kulienda. Now I'm trying to imagine ile mvutano itakuwa kwa ile team. See, I don't know how Xabi Alonso will manage this, Dantos. Itakuwa ni tricky sana. Hii itabidi tu atatafuta tu namna atoke. But sasa atasurvive aje hivi kwa hii squad for the next season?
I think Enzo alitaka kutoka because maybe nikirudi nyuma sana kwa World Cup, you know the coach anatoka Spain na walifika final na Spain, so utapata there is so much pride when it comes to these two guys, and mtu kama Enzo is not.
Dantos, ngoja tu kidogo tu Dantos. Unasema nini? Naona nichukue simu ya nani? Peter, habari yako?
Kwa sana mambo Tony.
Salama sana. Unajua Dantos alikuwa anatoa point ya Enzo Maresca, umemkata, lakini wewe tunakupatia heshima. Karibu sana Peter.
Mwambie mimi ni wa Chelsea, asiongee niongee kwanza.
Sawa mkuu, tumekubali.
Tuko pia na Celine na Dennis Madheka. Peter, uko pande gani ya hii dunia?
Niko Kayole.
Karibu sana rafiki yako hapa Dennis Madheko wa Kayole Starlets pia amekita mizizi hapa bwana Dennis. Msalimie bwana Peter.
We Mateka, vipi bana?
Safi, mambo vipi?
Mambo swabi.
Haya.
Safi.
Peter na Chelsea.
Hebu salimia huyu mrembo mko na yeye kando hapo.
Si umsalimie suno akona hapo. Wewe si umsalimie Peter.
Ni wa Liverpool, sasa sijui kama mtaelewana.
Liverpool hapana. Wacha niongee na Tony kwanza.
Peter karibu. Of course Selina amefurahi kusikia sauti yako Peter. Peter, yes sir, niambie ndugu yangu.
Sasa Tony, mimi ni wa Chelsea.
Yes, kama mimi tu.
So naona tumefanya signings mingi.
Yes.
Na kuna kitu ilikuwa inaniuma, tunataka kuachilia Enzo. Enzo anataka kuenda aje na Enzo ndio wanafanya combination hapo na Caicedo. Sasa wakienda Henderson atatusaidia kweli?
Hapo ndio kuna kizungumkuti, but unaona Enzo alikuwa ametufanyia madharau. Nakumbuka hata before World Cup.
Niliona
Alitufanyia madharau, alikuwa anataka kuishia. Sasa sasa kimeshindikana. Amebaki kwa sasa kutakuwa aje?
hata kama alikuwa na madharau, je, uzuri anajua kucheza, anajua kufunga, ako na uzuri wake hata kama alikuwa na madharau.
Yes.
Wacha tumsamee.
Yes.
Arudi tucheze, acheze game bila alikuwa anacheza last season.
Very true. Na acheze venye alicheza World Cup.
Na acheze bila alikuwa anacheza. Uzuri wake anajua kufunga, anajua kucheza hiyo mid.
Yes.
So ako sawa.
Kabisa. So umesema tu yeye abaki hapo kwa Chelsea, tusisumbuane na yeye.
Tusisumbuane, achane mambo mingi, aconcentrate na mambo ya Chelsea, tucheze tuchukue hii. Unajua sasa sisi tutakuwa one man guitar.
Yes.
Sasa madharau imekuwa mingi, hatutapanda ndege, oh tunacheza within England, oh lakini sawa. Lakini hiyo ligi ya mshua sisi ndio tunachukua. Hakuna mtu mwingine, ambia Katante wasifikirie mambo ya 2026 2027.
Umesema hawa ni wa 2032.
Hao ni 2030 2036 huko.
Kwa hivyo unasema Chelsea EPL, Shabana KPL.
Chelsea EPL inaweza chukua EPL hata FA hata Carabao yote tufagie.
Umesema in Xabi Alonso you believe.
Kabisa huyu jamaa ako sawa. Huwa ako sawa, hapana hiyo kikosi. Lakini mahali pa wing kuna kijana sio anaitwa Kwenda, sio anaitwa nani huyu rasta mweusi hivi mfupi.
Mrasta mweusi mgani wewe?
Kuna kijana hapo anaitwa sio Kwenda, sio anaitwa nani.
Bwena. Huyo si alitoka kwa timu wewe?
Hapo amecheza pre-season hapa, alicheza vizuri sana.
Unasema kwanza.
Najaribu kumwangalia. Wacha niangalie ni nani unasema. Umesema ni midfielder.
Anacheza wing.
Anacheza. Unasema Paletra ama ni nani huyo? Najua Limoe alicheza pre-season vizuri sana. Of course wale aliongezwa ni Valentin Barco. Ule alitoka Strasbourg, unamjua?
Najua jana anacheza wing, acheze defense ama nini, anacheza wing.
Alafu kuna
Mweusi hivi anacheza game ya Spurs vizuri sana kama unakumbuka.
umenipoteza. Na tuko na mmoja anaitwa Dastan Satpayev. Kuna huyu Guaveni Kwenda.
Ndio huyo, si ndio nakwambia mfupi rasta.
Kwenda.
Huyo wa Portugal under 21, yes.
Haya.
Huyu kijana anatesa my friend, huyu apewe namba hata Neto akue benchi kwanza.
Kwenda. Yes, kabisa. So nimeona squad yenyewe iko fiti kabisa. Tushinde tu kubeba Champions League na ligi.
Hiyo squad naona iko sawa, hiyo sioni kama mara anatakikana angalie kipa. Kipa naona Sanchez saa ingine anaenda anasubaa kidogo.
Najua baadaye tu kipa wetu kidogo anakuanga ni anaregea regea.
Akiamuka vizuri ako sawa, akiamuka mbaya ni matokotanio tu.
Kenya One huyu.
Unasema Robert Chance Sanchez.
Sanchez kipa akiamuka vizuri ako sawa, akiamuka kombo na anakuwa kombo tu.
Aya.
Sasa madefender kama wafanye kazi yao.
Kibanda juu unaweza kuwa sawa, lakini kuna goli nyingine huyu kipa anaweza fika anaachilia tu. Silaumu kibanda, kipa saa ingine ndio kusema hapo juu ndiye anajua kuorganize hiyo defense yake.
Kweli kipa anasaidia hata si unaona hata kwenye Africa Cup of Nations ni makipa wamesaidia matimu.
Huko na hata yule kipa wa
Cape Verde.
yule alikuwa Spain nini wa Cape Verde.
Cape Verde.
Kweli kabisa alifanya maneno.
Sasa hivyo ndio tunataka, lakini maji mawali na sababu utakutana hizi ligi ni hao, tusisumbuane.
Safi sana, asante sana Peter kutoka Kayole.
Ana support Vozinha mwenye ako Colo Colo kule Chile. Asante sana of course kuweza kutupigia simu. You can be part of this conversation. Dantos pole, leo tutakuwa tunakata conversation kidogo. Leo ni masimu tu, wewe unachangia tu, simu ikikaa mtanisamea tu.
Haina shida.
Mtanisamea. Daniel animaliza huku nyuma, anaitwa nani Nonda Aire Vibes, anaweza nichinja, but of course be part of it. 0795045864. Dantos ulikuwa unasema kitu fulani kuhusiana na Enzo Fernandez. Pole, tulikuwa tumekatia hiyo simu.
Okay, nilikuwa nasema as in ukiona player na coach wanaweza kuwa na mvutano, first of all unafaa kujua background hiyo mvutano unaweza kuwa ni nini. Most of the times inakuwa because of national team, na ukiangalia vizuri Enzo ni wa Argentina na kocha wake anatoka Spain, so utapata maybe they have that pride, kila mtu akona pride unapata. So it all depends with the coach now vile atahandle, sorry, vile atahandle the situation itself. But Enzo is one of the best players Chelsea wamekuwa nao, and hiyo pesa Chelsea wanaitisha, they are right to kuitisha because I think the guy is worth that money, €120. Hiyo now that is okay, but I think pia walimuli exaggerate because maybe you need this guy more than Man City wanawataka, and I'm sure Man City hiyo pesa wangetoa, not because hawana, but wako nao, but there is the regulations za England, zile mashida wamekuwa nazo because of the finances.
Milioni for the time for wangetoa, yes.
That's why wanajirestrain sana kusign Enzo.
Yes.
But I'm sure they are coming for him. Italingana sa vile this season itakuwa. But I think pia wanasemanga before ukitoka mahali toka na uzuri, usitoke na ubaya. Unaona, so yeye alikuwa ameanza kuonyesha ubaya yake hata before in the World Cup mapema sana.
Yeah,
Yani anashow watu, me I'm going. Yeah, I'm sure Enzo alikuwa anataka kucheza Champions League, but now that imeshindikana, itabaki services zake zimebaki tu pale Chelsea and ataperform, and maybe hata huwezi jua, a team like Real Madrid maybe pia after nini hii transfer kufungwa, the next transfer maybe team like Real Madrid pia wanaweza make an offer, you never know.
kweli. Haya, na Enzo. Selina, tujasikia mambo yako kuhusiana na Enzo, but najua haya kuhusu sikio wala ndwele. But of course nasikia unajua ni part of your team na ya genge yako ya football. Najua umeongelea Enzo anasema nini? I know you have your football women gang.
Yeah, I think we have seen these things times and times again. Like you, time ya Isak akitaka kutoka Newcastle, you saw all that nini. And I feel like Enzo, venye tu Danto amesema, like time ya World Cup ndo alijimess.
Yes.
Because at the end of the day, Chelsea has black players and also Man City has black players. And I feel like ulijaribia the fact that you remove like racial comments to black people, it means, and you are playing in a country where the population is actually 50-50 of blacks and white, and it's not a good thing. And I feel like, yes, Enzo is a good player. He's a very good midfielder, and I feel like Man City really needed him because right now we don't know where Rodri is going to go, if he's going to go to Barcelona. I feel like Man City would have used Enzo Fernandez as well. But at the end of the day, tuweke tu we kiburi, ringia tu mafans wako home. Ikifika kwa training, respect the coach, respect even your fellow players, because haujui penye mtapatana.
The coach.
Maybe say hata unabaki hapo Chelsea, maybe in between zile in between transfers maybe unaweza enda, but right now you hata sijui ataface aje watu wengine hapo. But I really wanted to see how he Enzo was gonna work with and nini Maresca at Man City, because I think they have a very good relationship.
Yeah, exactly.
But at the end of the day, teams have rules. Na kama Man City kufika bei ya kununua Enzo, of which pia mi na feel like hiyo walikuwa nayo, you have that, they had that money.
Yes.
But at the end of the day, we tulia to Chelsea, go work on yourself, reflect on what you did wrong, because actually that comes back to you, because hiyo ni wewe ulijiekea. Ungetulia tu kidogo, I think right now watu ungekuwa una train na kina Jeremy Doku, but we don't know.
Well, no.
But I also think Tony, Selina amesema tu kitu nikakumbuka, but I also think pia Enzo, a coach can make his game ama anaweza destroy game yake in terms of maybe anaweza muaniaje because unafanya kichwa ngumu ama because of your comments utakaa tu bench, but we are going to pay you. Ni kama vile walikuwa wanafanya Sterling, hatukutaki lakini tunakulipa, na you are the most expensive player in our team, but you don't have to play games, but we are paying you. Unajua, that's one thing, that's one of the things that destroying game ya mchezaji. So you're not given more time to play. So I think anafaa kuwa in good books na Alonso.
Madheka wewe unasema vipi?
Alonso nafikiri ni miezi 3 tu.
Alonso atakaa miezi 3 tu, alafu dirisha ndogo ifunguliwe December January hapo. Na bila shaka ukiangalia Madrid pesa zipo, Manchester City pesa zipo. Wachani kusema Manchester City hawakufika bei. Mimi najua akaunti ya Manchester City vile ilivyo. Pesa zipo.
Umesema uko na 411.
Unasema wewe ndo accountant.
Hiyo ilikuwa ni punishment tu kidogo. Anapewa punishment tu kidogo tu. Sababu alitangaza mapema sana ataondoka, ambayo haikuwa vizuri sana vile. Na hakuna vile mnaweza niambia Alonso anaweza mweka ule kijana nini bench. Ule jamaa ako tight sana ule.
Xabi Alonso, eh?
Ni kati ya yuko tight sana yani ndani ya uwanja. Ni kati ya wale wachezaji ambao wanasababisha mabao yapatikane kwa urahisi. Kwa hivyo bila shaka naona Chelsea hawezi mweka bench na atacheza. Na pia ukiangalia pia kuna ile club world, not club World Cup. Kuna kitu kama ukiangalia FA, uangalie kitu kama Premier na Carabao. Ukiangalia Chelsea hizo game zitaanza hivi karibuni tu baada ya Premier League imeanza next week. Kwa hivyo ukiangalia Chelsea wanahitaji kubwa sana ya Enzo sababu amekuwa kwa klabu na wachezaji wale kama kina Caicedo. Na ukiangalia wale wachezaji wamenunuliwa wachezaji wengi sana, almost timu nzima 11 plus, whereby utakuta wale wachezaji kuingiliana pamoja katika game za kwanza za Premier itakuwa ni shida sana. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu sana Alonso kumwachilia huyu kijana, isipokuwa yeye alitangaza mapema, lakini Alonso amemzuia sababu ya wale players amenunua wote. Hakuna vile anaweza kuchukua wachezaji 6 new players yaingize katika first 11 na Chelsea ipate ushindi. Itakuwa ni ngumu sana kwa Chelsea ipate ushindi hata kama Alonso ni coach mzuri. Kwa hivyo lakini akiwa na Caicedo pale katikati na Enzo, bila shaka naingize kama players wale wapya amenunua juzi, aingize players kama watatu tu na extra time aingize kama wawili. Itakuwa flow inaenda vizuri sana kwa Chelsea.
Hapo. Because Enzo atabaki sisi. Enzo is a very solid player, especially in the midfield akitaka kucheza. Venye ule ni Peter alikuwa anasema, alikuwa ananipigia simu Peter ama Joshua anasema venye kipa wetu tu anaweza amuka siku moja tu mashetani zimejaa kwa kichwa, siku nyingine ako tu sawa.
Peter.
But Enzo of course also kwangu maoni yangu anaweza cheza vizuri siku moja, siku nyingine tu ako nje na hawezi defend, hawezi rudi, hawezi panda. But with Xavi itabidi amepanda. Remember, hii ni Sports Extravaganza, tuko hapa live every Saturday 4 p.m. all the way to 7 p.m. We're giving you the very best in football. Remember hapa baada, of course we want to take a very short break, but before, I just want to remind you, we'll be talking about the 9 new laws that will be implemented in the English Premier League season 2026-2027. Makipa wale analalanga chini, wale maplayer wanenanga chini, mathrow zinachukulianga 16 hours. Some of the laws, we're going to discuss them here. Pia tutakuwa tunaongea juu ya Rodri. Rodri alipatikana amepanda low budget airline akirudi home akiwa peke yake kwa airport. Mtu ana earn karibu 50 million per week. We taongea Cristiano Romero ameenda Atletico Madrid sababu hao ndo alinuanga ile bana ya Argentina ya sijui what is not, ilikuwa ni nini? Falkland is not sijui British and Falkland is not Argentina. Ametoroka huko Spurs, amerudi kwa manager wake mwenye alikuwa anamshangilia huko, bwana anaitwa juu Simeone, amerudi huko Atletico Madrid.
Diego.
Yes. Tuongea about even Arteta, about his extension of the contract, Lewis Skelly, Jarell Quansah, Aubameyang, Lukaku being officially unveiled kule Turkey, Saibari amefika kule Munich, and Wilfried Zaha mwenye ni free agent tulimuona Crystal Palace. All this of course we shall be discussing after this very short break. Don't go away.